Nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, kumradhi kwa sauti yangu kutokana na hali ya hewa. Lakini tuelekee huko nchini Urusi ambapo Urusi inadaiwa kufanya mashambulizi katika miji mitatu katika taifa la Ukraine. Ni katika kile inachosema ni operation maalum ya kijeshi. Urusi imeongeza mashambulizi katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na maeneo matatu huko nchini Ukraine, na inadaiwa kwamba imemuua mtoto mmoja na kujeruhi watu wengine 24 siku moja kabla ya duru ya tatu ya mazungumzo ya amani yaliyopangwa kufanyika mjini Istanbul. Vikosi vya Urusi vimeshambulia usiku wa kuamkia leo miji mitatu nchini Ukraine na kusababisha kifo cha mtoto mmoja na kujeruhi watu wengine 24. Na mashambulizi hayo yamefanyika siku moja tu wakati ikitarajiwa duru ya tatu ya mazungumzo ya moja kwa moja ya amani yaliyopangwa kati ya ujumbe kutoka Moscow na Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza siku ya Jumatatu usiku kwamba uwezekano wa kufanyika kwa mazungumzo kati ya ujumbe wa Kiev na Moscow, japo ameonyesha kutakuwa na matumaini kwamba yangeleta maendeleo yoyote katika kuvimaliza vita hivyo vilivyodumu miaka 3 sasa. Hii licha ya juhudi za utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump za kujaribu kuvimaliza vita hivyo, huku juhudi za kiongozi huyo wa Marekani zikishindikana hadi sasa kutokana na msimamo usioyumba wa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Bado kumekuwa na sintofahamu ya kumalizika kwa vita hivyo katika siku za hivi karibuni, kama ambavyo wengi walitaraji kutokana na mazungumzo yanayoendelea. Duru mbili za mazungumzo zimefanyika huko Istanbul, huku vyombo vya habari vya Urusi vikiripoti kwamba mji mkuu wa Uturuki huenda ukatumika tena kuandaa duru ya tatu ya mazungumzo. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema kwamba leo nimejadili na Rustem Umerov juu ya maandalizi ya mpango wa kubadilishana wafungwa na mkutano mwingine na ujumbe wa Urusi nchini Uturuki. Umerov amesema mkutano huo umepangwa kufanyika Jumatano. Maelezo zaidi yatatolewa siku ya kesho. Mazungumzo ya awali yaliyofanyika mwezi Mei na Julai yalikuwa na mafanikio kidogo, kwani iliwezesha ubadilishanaji wa wafungwa na vita na miili ya wanajeshi waliouawa, lakini hayakuwezesha makubaliano mengine. Wakati wa mazungumzo hayo yanaposubiriwa, vita vinazidi kuendelea bila kukoma. Urusi inaendelea kuishambulia kwa nguvu Ukraine katika maeneo ya mashariki na kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, na Moscow pia inafyatua makombora na kutumia drone kushambulia miji kadhaa ya Ukraine, hasa nyakati za usiku. Lakini zaidi wanalenga maeneo ya kijeshi na maeneo yote ambayo wanafanya tathmini kuona kama kuna wanajeshi wa Ukraine ambao wamejificha katika maeneo hayo. Kuanzia usiku wa kuamkia Jumatatu, Urusi ilifyatua makombora kuelekea maeneo ya Ukraine ya Sumy upande wa kaskazini mashariki. Ilirusha makombora katika eneo la Odessa upande wa kusini na Kramatorsk upande wa mashariki. Katika mji wa Kramatorsk, shambulizi la bomu lilipiga jengo la makazi ya watu na kusababisha moto. Hayo ni kulingana na mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo Alexandri Honcharenko. Inadaiwa kwamba mvulana mwenye umri wa miaka 10 aliuawa katika shambulio hilo huku watu wengine watano wakijeruhiwa. Mkoa wa Sumy pia haukusahaulika katika mashambulizi hayo ya Urusi. Urusi imefanya shambulizi la drone ambalo lilipiga kituo cha mafuta katika mji wa Putivl na kuwajeruhi watu wanne akiwemo mvulana mwingine wa umri wa miaka 5. Shambulio lingine la drone lilipiga eneo hilo saa 2 baadaye na kujeruhi watu wengine 7. Kulingana na mamlaka za mkoa wa Sumy, majengo matano ya makazi, nyumba mbili za watu binafsi na jengo la kibiashara yaliharibiwa katika mashambulizi hayo. Kaimu meya Artem Kobzar amethibitisha kutokea kwa mashambulizi hayo na kueleza kwamba yalisababisha uharibifu mkubwa. Kwa upande mwingine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema leo kwamba mifumo yake ya ulinzi wa anga ilizuia mashambulizi ya drone 35 yaliyolenga miji kadhaa nchini Urusi, ikiwemo drone 3 zilizolenga mji mkuu wa Moscow. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kuombe radhi tu kutokana na sauti yangu na ni kutokana na mafua ambayo ninayo. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kujua mengi yanayojiri ulimwenguni.